Na niliwaambia watu njande na wasumbuange na waforce kusema two term. Otherwise wangekuwa na kakitu kwa mfuko ama wangekuwa wanajituma, wangekuwa wanasema mambo ya one term. Acha tu niwaambie ukweli.
Hello.
Two term labda ya shule. Two term labda ya shule.
Wanasema two term stadium imekwama. Two term hakuna dawa hospitali. Two term pale referral inafungwa. Wanasema two term na ile project walipeleka kwa referral. Ukweli wa siasa ni kwamba hiyo vitu ya two term ni upepo ya baharini.
My Lord, I wonder.
Oh, yeah. KASONGO, mbona wewe?
Hii serikali haitaki mtu anatetea raia. Halo, inataka mtu anaitetea. Hey, hey. Ule mtu atapewa opportunity ni ule anasema two term, ama mwenye anasema hai, serikali ni mzuri, serikali imefanya. Hata kama hakuna kitu wamefanya na sisi wote tunajua, bora umeamuka tu useme serikali tosha, nani sijui wanakuita.
Kwani lazima utolewe upewe hongo ndio support nini? Two term or one term? Maana watu wanaenda kuwaweka kwa mashida alafu pia watazama kwa mashida at the same time. Hebu sikia nywele sosa hapa.
Mimi sasa hakuna mwenye anaweza nipea kazi. Kwa hiyo mimi naomba Murkomen, naomba Cherargei, mtusaidie bwana, mtufungulie hata kama ni biashara.
Na watu watoke nje waende wajitume wafanye mjengo, waache kutegemea siasa. Aro. Toka nje ujitume, wacha kusema ati ule atanisaidia nifungue biashara fulani niuze mayai. Acha upuzi, toka nje ujitume nywele sosi.
Hello.
Tumetenga bilioni 4 kwa kilomita 60. So 1 kilomita unajenga na 67 million. We, sikupita hesabu hivyo lakini sikuanguka namna hii. Kilomita moja 67. Ai, ai. Bwana, hata kama watu wanataka kuamini, hii yako ni, this is absurd, bro. Mumununulie PhD in mathematics. He's got the money.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Walai Kenyans, mulichagua nani kukuwa president wa hii country? If the president of this country can lie this much, and he can also lie to another president, munafikiria nyinyi ni nani asiwadanganye? I want you to listen to this video. Yes, just listen to it. This one.
We are also investing in digital infrastructure, fiber optic. They've just said we are manufacturing now here in Kenya a lot of digital assets, whether it is phones, whether it is computers, and all that digital infrastructure. We are laying fiber optic to 30,000 kilometers already in Kenya to make sure that every part of Kenya is in the loop.
Umeisikia? That is the president of the Great Republic of Kenya lying to the president of France without even blinking. Yani KASONGO anadanganya mtu bila hata kublink.
Mbona wewe?
Mr. President, today, tomorrow, at the dinner, we will be serving some Kenyan tea that looks like French wine.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Yaani hata venye wameambia Emmanuel Macron ameshtuka. Eh? Hiyo kitu anaenda kuprepare ameshtuka sana. Eh? Sasa hii tuko uongo international. Uongo international.
Anamwangalia kwanza in the face. Hizi phone manufacturing and nini computer manufacturing industry ziko wapi? Na ni last week tu amesema, kwanza hii kitu alisema kwa manifesto yake ya 2022. Alafu last week akasema ati we want to generate, we want to create, we want to tutengeneza a manufacturing company ya kutengeneza masimu and everything. Saizi anadanganya president mwenzake ati already Kenya tuko na kampuni ya kumanufacture computers and mobile phones. Guy.
Mimi namuelewa sana, lakini uongo.
So naona Mastigo anasema shortly Kenyans will no longer be going to Singapore. Instead, they will be coming to Maseno because we will have accomplished so much here at home. Huyu jamaa hurudi anajisikiza Kenya anasema. So saa hizi ile dream ya kwenda Singapore, sebu niambie utajiconvince aje hauendi Singapore, god damn it. Ama ni venye barabara za kwenda Singapore viongozi walikula. Noma.
Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula. Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula.
Mombali nanga.
Game over. And jamaa anadanganya in broad daylight on national TV stations. A whole president lying something that is not even there.
Majamaa, ai hapa naye namba 1 ametushikisha handball. Andi mbele ya wageni. Ati nasema Kenya tuna manufacture siku hizi matenje na malapi. Wapi huko? Wapi hapo? Labda mimi sijui mambo ya Kenya. We, kampuni ya manufacture simu na laptop iko wapi? Mtu aniambie iko wapi? Unajua vitu tunafanya huku Kenya, tuna import parts, tunafanya nini? Tuna assemble kama za M-Kopa na Neon Phone za Safaricom. Ya hizo za kuassemble. Lakini mjamaa ati kumanufacture. Ai, hapa naye ametushikisha andi. Andi mimi nakwambia. Hapa naye ametuingiza Bulanda.
Investing in digital infrastructure, fiber optic. They've just said we are manufacturing now here in Kenya a lot of digital assets, whether it is phones, whether it is computers, and all that digital infrastructure. We are laying fiber optic to 30,000 kilometers already in Kenya to make sure that every part of Kenya is in the loop.
Kai, Kenyans mlichagua nani? Walai, Kasongo can really lie. If he is not flying, he is lying. And if he's not lying, he is flying.
And I want to promise the country that in the next 8 to 12 months, we will have the cheapest smartphone in Africa. Manufactured in Kenya.
Kenyans. Hey. Aki tulifanya mistake. Nani hii mistake ingine guy kubwa sana. That is a whole president lying to another president. Na hashtuki na haogopi. Mpaka huyo president mwingine anamwangalia like, I think that's a lie. Mungu wangu. We? Riggy G asione hii. Because Riggy G akiona hii, wacha ningoje comeback ya Riggy G.
That man lies without blinking. Amekuangalia tu namna hiyo anakudanganya.
KASONGO, mbona wewe? Mbona wewe?
Na watu wa Emurua Dikirr, tuambieni ukweli mapema, sisi watu wa DCP. Juu tumeona ile mikutano DCP inafanya pale kwenye Emurua Dikirr. Eh? Kwanza mikutano ya usiku, usiku ndio masaa ya DCP kufanya mikutano. Mikutano inakuja ikiwa kubwa. Watu wamefurahia mbaya sana, wanasema raundi wanaekelea Vincent Rotich. Lakini sasa mnatuchocha ama mnafanya hiyo kazi? Eh? Mnatuchocha ama mtachagua mtu wa DCP? Eh?
Acha sasa nimwalike huyu kiongozi anaitwa Eugene Wamalwa, ni our cousin. Mwambie hi cousin. Hi kuzo.
Kazi ni hai. Makazi ni wapendane wasipendane. Makazi ni wakae pamoja wasikae pamoja. Makazi ni watembeleane wasitembeleane. Karibu kuzo.
Juu mimi hata sikuwa na maneno ati hata sikuwa na hopes ati mtu wa DCP anaweza shinda, lakini the last few weeks ile kazi ya kina Masikonde wanafanya huko Narok, imeweza kuniinua hopes, lakini msininue hopes tena mrudi mnivunje roho. Eh? Unajua sasa msinunue hopes tena mrudi roho juu hatuwezi recover. Ai! Lakini me what I know ni ati pale Emurua Dikirr huyu candidate wa DCP atakuwa na impact. Huyu atakuwa na impact. Kushinda nayo sijui, lakini huyo jamaa ako sawa.
Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo unasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people?
What happened to the expert John Mbadi?
What is wrong with Mbadi?
But Mbadi akiwa upande huu mwingine, kwa mmoja wale walikuwa wanasema we cannot allow, we will not allow this one. Oh, saizi anatafuta mbinu mbadala za kutafuta mikopo bro.
No. Sakali, uweze ukazungumza wakati uko na chakula mdomoni. Hata katika tamaduni na tabia na sheria za Kiafrika, you cannot do that.
We need to look for him by the way tumlete hapa.
Yeah, bro, you can never speak when you have some food kwa mdomo. Utawatemea watu wengine chakula, vipande vipande vya chakula, ndugu yangu.
Just the other day, John Mbadi alikuwa anatuambia for those people who are earning 30K and below watakuwa tax free. Then saa hizi anasema if we reduce PAYE for those earning 30K and below, we will have a hole in the budget, meaning we are going to collect less money. Yani ujamaa leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Now which is which, mister?
You only speak when there's nothing in your mouth, my brother.
I hear you, bro.
Honorable John Mbadi, I will call him by his name, must know that as a house we are unhappy that he has time to attend rallies where he explains how much money Luos are going to get from this government, and he has time to go to Citizen TV to tell us lies about economic growth. When you read the newspapers today, data from the Kenya National Bureau of Statistics, Honorable Speaker, is saying that the economy has done the worst since COVID, that we have lost jobs, that salaries and wages have shrunk because of the taxation that has been imposed by this government. Then you go on Citizen pontificating there about the work that you are doing.
Ni mbaya.
Oh, yeah. KASONGO mbona wewe?
Goodbye.
Yewe kazura dusezeye pe ngo iki?
Goodbye.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.